Watu wa Makutano hamjambo? Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Tukisema harambee, tunataka tujue kama Makutano ninyi ni one term ama hapana. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Kaongo! Zakayo! Hebu nione one term, one term, one term. Asante sana watu wa Makutano, watu wa Embu, watu wa Kirinyaga. Sisi tumekuja hapa timu ya ukombozi. Tumeungana ili tukomboe nchi yetu kutoka kwa mtu anaitwa Zakayo. Zakayo alitembea huku kwenu, mkampa kura nyingi sana hapa Makutano, huko Kirinyaga, huko Embu. Yeye aliingia State House akipitia Mlima Kenya. Leo kama Wakenya wenzenu tuko hapa kuwaomba ninyi mliomsaidia na Riggy G alimshikilia, nusu ya kura zake alitoa hapa kwenu. Tunawaomba jamani, tushikane tukomboe taifa letu kutoka kwa Zakayo na ushuru wake. Wangapi wanasema Zakayo aende aende? Pili, tukomboe nchi yetu kutoka kwa Kasongo na ufisadi na wizi. Anaendelea kupora taifa letu. Yeye alipoingia kule State House, azima yake ilikuwa eti akuwe tajiri kuliko familia ya Moi na familia ya Kenyatta. Mwaka jana ameorodhesha kuwa yeye ndio rais mfisadi kuliko marais wote bara la Afrika. Kweli si kweli? Wiki hii, mwezi huu, ameorodheshwa kuwa yeye ndio rais tajiri kuliko marais wengine Afrika hapa. Hiyo pesa mnajua ametoa wapi? Si ametoa kwenu? Alisema pesa bottom up, pesa mfukoni. Lakini hakumwambia ni mfuko wa nani. Kumbe pesa yote imeenda kwa mfuko wa nani? Kasongo. Aende asiende jamani? Mumeamua aende? Mumeamua aende? Tangu aingie huko 2023 aliua vijana wengi Gen Z. 2024 maGen Z wengi wakauawa. Hadi sasa miaka 3 ya Ruto, zaidi ya vijana 200 wameuawa. Zaidi ya vijana 100 wametekwa nyara, akiwemo Billy Mwangi, kijana kutoka Embu, tuko naye hapa. Na sisi tumesema mambo ya kuteka vijana wetu nyara, mambo ya kuua vijana wa Gen Z wa Kenya lazima yakome. Na hayo kukoma, Zakayo must, Kasongo must. Wangapi wanasema ende jamani? Asante, Mungu awabariki.
Tuko na kiongozi wetu waziri.